Tosheleza kwa kila Mtanzania.
Mtazamaji, karibu kwenye makala fupi inayoelezea huduma ya maji nchini Tanzania. Huduma ya maji nchini inasimamiwa na Wizara ya Maji. Wizara inawajibika kuhakikisha kuwa wananchi wote waishio mijini na vijijini wanapata huduma bora ya maji safi na salama yenye kutosheleza.
Kwanza nitumie nafasi hii sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa ambao anatupa sisi wizara yetu ya maji. Wizara yetu ya maji ndiyo wizara yenye jukumu mahususi ya kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama, na tuna maelekezo mahususi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi itakapofika 2025 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini.
Taasisi, idara na vitengo vyote ambavyo viko chini ya Wizara ya Maji vinashirikiana. Tuna bodi za maji za mabonde ambayo yako mabonde 9. Mabonde haya yote 9 yameonyesha ushirikiano mkubwa sana pamoja na taasisi nyingine. Lakini vile vile tuna wenzetu wa maabara ya ubora wa maji, hawa nao pia wameweza kutoa mashirikiano makubwa sana. Ndio maana mpaka dakika hii tunapoongelea kwamba maji ni uhai, hakika tumekuwa tukijitahidi kutoa huduma ya maji ambayo yakiwa safi na salama.
Wizara ya Maji imechukua hatua za madhubuti kabisa kuhakikisha kwanza vyanzo vya maji vinalindwa ili viweze kuwa endelevu na kuendelea kutoa huduma kwa kizazi kilichopo na vizazi vijavyo. Sera ya maji ya mwaka 2002 imetoa vipaumbele katika matumizi ya maji. Kipaumbele cha kwanza ni maji majumbani kwa ajili ya shughuli za binadamu. Kipaumbele cha pili ni maji kwa ajili ya mazingira, na kipaumbele cha tatu ni shughuli zote za kiuchumi, kulingana sasa na shughuli ya kiuchumi inaleta tija gani katika nchi.
Mtazamaji, umewahi kujiuliza unapoongelea juu ya huduma ya maji, nini unamaanisha?
Kimsingi unapoongelea kuhusu huduma ya maji, tunaongelea maeneo kama mawili makubwa. Tunaongelea swala zima la ujenzi wa miundombinu ya maji, lakini pia tunaongelea kuhusiana na uendeshaji au vyombo vinavyohusika na uendeshaji wa utoaji wa ile huduma ambayo imejengewa miundombinu. Hapa sasa katika sehemu ya pili kuna vyombo, kwa maana zile mamlaka zetu za maji, kuna RUWASA, lakini pia kuna zile jumuiya za watumia maji. Hivi ni vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kusimamia ile sehemu ya pili sasa ya huduma ya maji. Maji si kama barabara. Unaweza ukajenga barabara ikakamilika, gari zikaendelea kupita tu pale, lakini maji kwenye sehemu ile ya huduma tutahitaji watumishi wakae pale, kama ni kituo cha kusukuma maji. Wakati mwingine tunalazimika kuwa na kituo cha kusukuma maji, sababu maji wakati mwingine hayapandi mlima. Sasa kile kituo kinafanya kazi masaa 24 vilivyo vingi, yale maji yawafikie wananchi, lakini pia kuna watu ambao wanahusika na madawa. Na kuna ukienda kwenye vituo vile vya kusumia maji, kuna sehemu zingine utakuta kuna vile vipampu vidogo vinafanya kazi kama moyo. Kwa muda wote pale vinasukuma dawa ili wananchi sasa waweze kupata maji safi, maji salama na yenye kutosheleza.
Je, wananchi wanalipia nini hasa katika huduma ya maji?
Kimsingi mwananchi anapolipia gharama za maji ni kwa ajili tu ya kumfikishia huduma kwenye eneo lake, lakini baada ya hapo anachoendelea kulipia ni zile gharama za bili, lakini haziwezi kukava ule uwekezaji ambao serikali inakuwa imeuwekeza katika kujenga au ujenzi wa mradi. Badala yake kile anacholipa mwananchi inakuwa tu ni kwa ajili ya kusaidia gharama za uendeshaji, ikiwepo kuhakikisha mamlaka inaendelea kuwepo, kama vile kulipa mishahara kwa watumishi, lakini labda pengine bomba limepasuka mahali kwa ajili ya kufanya matengenezo, kulipa umeme na vitu vingine ambavyo vinasaidia mamlaka ya maji iweze kuendelea kuwepo.
Kwa hivi sasa huduma ya maji imeendelea kuwa bora tofauti na hapo awali.
Na hii inatokana na nini? Tulizoea kusikia miradi ya maji inajengwa lakini haitoi maji, au visima vinachimbwa vinafanya kazi kwa muda mfupi tu na kisha vinakauka, mpaka mkaviita miradi kichefuchefu. Nini hasa sababu ya mafanikio hayo?
Baada ya kuundwa kwa RUWASA, wale mainjinia waliokuwa chini ya halmashauri wote wakarudi chini ya RUWASA kwa maana ya ndani ya Wizara ya Maji. Hivyo sasa hivi utekelezaji wa miradi umekuwa rahisi sana kwa sababu mainjinia wa wilaya wanasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Maji. Maagizo yanayotolewa na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Maji yanatekelezeka kwa urahisi na usimamizi ni rahisi, na Director General wa RUWASA anapata urahisi wa kuona kwamba miradi yote inakwenda namna ambavyo imepangwa na mipango ya wizara, na hii ndio umuhimu wa chombo RUWASA kuundwa.
Wakati tunaanza shughuli zetu tulirithi miradi 1847. Kati ya miradi hiyo, baadhi ya miradi ilikuwa tayari imekamilika lakini haitoi huduma ya maji. Miradi hiyo ilikuwa 177. Na mojawapo wa mradi ndio mradi uliopo Mara Sibora, ule mradi tuliotembelea ambao tumeutembelea hivi sipunde. Kwa hiyo kati ya miradi 177, miradi 126 tumeikwamua. Mheshimiwa Waziri anaita miradi kichefuchefu. Ni miradi iliyokamilika lakini haihudumii wananchi, haitoi huduma ya maji kwa wananchi. Kwa hiyo tumeikwamua 126. Miradi iliyobaki, matarajio yetu ni kwamba itakapofika Disemba mwaka huu tutakuwa nao tumeshaikwamua na wananchi wataendelea kunywa maji.
Kama ambavyo imefafanuliwa, huduma ya maji imegawanyika katika ujenzi wa miradi na usimamizi wa huduma. Je, vipi kuhusu uwekezaji katika ujenzi wa miradi ya maji?
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu utekelezaji wa miradi ya maji yote mjini na vijijini inategemeana na fedha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano, upatikanaji wa fedha umekuwa umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Umetupa nafasi miradi iliyoanzishwa na inaendelea kuhakikisha kwamba tunaikamilisha kwa wakati na kubuni na ujenzi wa miradi mingine mipya mijini na vijijini.
Serikali ya awamu ya sita inatuwezesha, inatupa fedha za maendeleo ambazo ndo zinatufanya sisi tuweze kutekeleza miradi ya maji nchi nzima. Lakini pia tuna eneo la usafi wa mazingira, nalo hatujaliacha. Utekelezaji unaendelea kuhakikisha kwamba miradi ya uondoaji wa maji taka na kuyatibu ili yaweze yanaporudi kwenye mazingira yasisababishe uchafuzi. Na kwenye miradi hiyo mikubwa tunaitekeleza miji ya Dar es Salaam, miji ya Arusha, Dodoma, Tanga na maeneo mengine.
Baadhi ya miradi inayotekelezwa ni pamoja na mradi wa maji wa Arusha,
Walisema maji yatakuja Longido, nikasema hapana. Tena mimi ndio nilikataa, nikasema mimi akija maji nitakuwa nimeshakufa, maana ni miaka. Lakini tumeshangaa maji yamekuja.
Sasa hivi hatuhangaiki kwenda chemchemu wala nini, tunayapatia karibu. Kwa kweli tunashukuru serikali.
mradi wa maji wa Okesmet Simanjiro,
Sehemu hii ni salama kwa mifugo, lakini si salama sana kwa wanadamu, sababu ya unaweza kukuta mifugo wana magonjwa mbalimbali, lakini pia wanadamu wana sehemu za kuchota kama zile koki. Kwa kweli wananchi sasa hivi wananufaika na huduma hii ya maji.
Tunamshukuru Mama Samia Hassan ametuletea maji. Tulikuwa tunateseka na shida ya maji.
mradi wa maji wa Mugango Kiabakari hadi Butiama na mradi wa maji Bunda.
Sisi tulipokea mradi huu kwa mikono miwili na matarajio yetu ni wananchi watue ndoo kichwani, wakina mama wamehangaika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunafurahia mradi.
Mradi huu utakapokamilika, serikali ya awamu ya sita itakuwa imeweka historia kubwa sana, hasa ya kumtua mama ndoo kichwani, na tutakuwa na maji ya kutosha.
Anapodhalilika mwanamke, wewe moja kwa moja unadhalilika wewe, kwa sababu sisi wote tumezaliwa na wanawake.
Kwa hiyo ilikuwa kule ni kudhalilika umma mzima. Kwa hiyo akidhalilika mke wako umedhalilika wewe, akidhalilika binti yako umedhalilika wewe, akidhalilika dada yako umedhalilika wewe. Lakini serikali hii ilikuwa na maana kusema kumtua mama ndoo kichwani, naona waliitendea haki sana dhana hiyo.
Kwa upande wa vijijini, takriban miradi 1176 inatekelezwa na RUWASA katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Pamoja na miradi hii ambayo inajengwa mwaka huu, tokea kuanzishwa kwa RUWASA, miradi mingi imetekelezwa na wananchi wengi wameendelea kunufaika na huduma ya maji, hususan maeneo ya vijijini. Tunaifikia jamii kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, Mrisho Mpoto maarufu kama Mjomba ni balozi wa sekta ya maji, na hizi ni jitihada zake katika kuielimisha jamii.
Toka uhuru mkoa wa Manyara haujawahi kupata mradi mkubwa kama huu unaouona hapa. Ni mradi mkubwa wenye thamani ya bilioni 42 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa All Classmate wote, shida ya maji kwisha kabisa.
Baada ya kuyasikia hayo yote, nini sasa mwelekeo wa sekta ya maji?
Ipo miradi ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kutumia vyanzo toshelevu kwa maana ya mito pamoja na maziwa ili wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Si kuwapatia wananchi maji tu, na haya maeneo ambapo uchumi wao wanategemea ufugaji, basi na mifugo yao wapate huduma ya maji. Tunaona mvua badala ya kuwa fursa inakuwa kama ni laana, miundombinu ya barabara inavunjika. Lakini sasa kwa uelekeo wa Wizara ya Maji tumeona maji yale ya mvua lazima tuyavune, kwa maana maeneo yenye ukame kwamba tunajenga mabwawa makubwa na madogo na ya kati, ili katika kuhakikisha watu wananufaika na uwepo wa mvua zile na kuweza kuyavuna na wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji, kwa maana management nzima ya Wizara ya Maji, tumekubaliana maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Kwa hiyo katika kuhakikisha dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani inatimilika na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatimilika, tumekubaliana kwa pamoja lazima tufanye kazi kwa kushikamana.
Hali ikoje kwa upande wa miradi ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19?
Kwenye upande wa miradi hii, kwa upande wa maji tumetengewa bilioni 139.4, na kwa mara ya kwanza kwa wakati mmoja katika nchi yetu tunakwenda kujenga miradi 218 katika takriban kila jimbo la nchi hii limepata zile fedha, sababu tuliamini wakati ule kwamba hakuna sehemu ambayo haikuguswa na hii tatizo. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu hizi fedha angeweza kusema tu ziende kwenye Wizara ya Afya zaidi kule ambapo ndo wameathirika labda na utalii na kwingine, lakini akasema hapana, tunaposema maji safi, maji tiririka, tunaongea kuhusu pia huduma za wananchi wetu. 172 ni vijijini na miradi takriban 46 ni mijini.
Kwa kweli kwa mradi ambao umeletwa na serikali tunaweza kusema tunashukuru sana, kwa sababu toka nazaliwa katika eneo hili, kitongoji hiki, sijawahi kuona mradi kama huu. Kwa hiyo nashukuru sana na nasema asanteni sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunasema asante.
Katika historia ya nchi yetu kwa mara ya kwanza kwa muda mmoja tunakwenda kununua mitambo 25, seti 25 za kuchimba visima virefu nchini. Kwa hivyo sisi kama nchi tumefanya historia pia hata kwenye kile kiwanda ambacho kinatengeneza ile mitambo ya kuchimba visima. Wanasema kwa mara ya kwanza tumepata oda Tanzania ya mitambo 25. Kwa ni maajabu, ni jambo ambalo watu wanaweza wasilione, lakini mimi naomba sana na natamani sana ile siku ya kuipokea mitambo. Manake pia tulikuwa tunatafuta sehemu ya kupokelea tunakosa, sababu tutaipokelea wapi? Huenda baadaye tukaomba tuipokelee labda uwanja wa Uhuru, tutakubaliana tutaipokelea wapi, sababu itakuwa ni mitambo mingi. Na pia tutamwomba Mheshimiwa Rais aje aipokee mwenyewe, maana ni mitambo ambayo katika nchi yetu haijawahi kutokea. Inabidi Watanzania kwa kweli tuyaone haya.
Pamoja na serikali kununua mitambo 25 kwa ajili ya uchimbaji wa visima, tunakwenda kununua Seti 5 za mitambo ya kuchimba mabwawa, na tunalenga mabwawa hayo tutaainisha zaidi maeneo ambayo ni kame, kwa hiyo tuweze kukusanya maji ya mvua yaweze kutumika wakati wa kiangazi. Lakini pia tuna seti 4 za vifaa vya utafiti wa maji chini ya ardhi ambazo nazo zitanunuliwa ili wataalamu waweze kuzitumia katika utafiti wa maji chini ya ardhi.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.